Abihagarika bakaribwa niwo muti.
Kwa yule anayekojoa huku akiumia, hiyo ni dawa.
Abakunda gucika umugongo niwo muti.
Kwa wale wanaosikia kukatika mgongo, hiyo ni dawa.
Niwo muti ku bakunda kuvamo inda kenshi.
Wale wanaoporomosha mimba mara kwa mara, hasa ifikapo miezi miwili, hiyo ndiyo dawa.
Abasohora ibintu by'amazi y'umweru cyangwa umuhondo cyangwa umutuku niwo muti.
Wale wanaokuwa na vitu vyeupe, vyekundu, vya njano, vya zambarau, yani perte blanche, hiyo ni dawa.
Noneho abananirwa, ababura ubushake, abadamu babura ubushake bw'imibonano n'abagabo babura ubushobozi,
Waume kwa wake wanaoshindwa kujenga unyumba, hiyo ni dawa.
uwo ni wo muti wabo.
Hiyo ni dawa.
Ni inzuzi
Ni kokoriko vijiko 2, ni karoti 2, vitunguu saumu punje 3.
ibiyiko 2, ni karoti 2, ni tungurusumu 3, byose bigendera rimwe mu gitondo, ariko inzuzi igiye ku magara mazima. Rero
Sasa anaingia kipengele cha afya yenyewe.
aya magara mazima numvishe ntari buyatindeho cyane, ahubwo ndayavugaho nihuse.
Hapa hata kawia atazungumza kinga.
Hano iwanyu mufite itunda ryitwa orange.
Hapa kwenu mna tunda hilo la orange ambalo ni mchungwa.
Orange murayizi,
Mchungwa ni tunda ambalo mnalifahamu vizuri.
ka turebe abantu barizi baribonyeho.
Hebu tuwaone watu wanaofahamu orange, tunda la orange.
Noneho abaririyeho,
Waliowahi kukula tunda la orange, waliosikia utamu wake.
abumvishe riryoha, ntabwo ikimenyetso nyamukuru cy'akamaro karyo ari ukuryoha,
Yaani uthamani wa orange sio kwamba linakuwa tamu,
ahubwo riravura.
badala yake ni tiba.
Nicyo nshatse kuvusoma aha ngaha.
Hapa nataka kutusomea sasa manufaa ya orange.
L'orange
Tunda hilo
contre les infections, irwanya indwara z'ibyuririzi.
ni kinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza,
Contre les maladies des artères, irwanya indwara z'imitsi.
ni kinga dhidi ya magonjwa ya mishipa ya damu,
Contre les maladies des gros intestins, irwanya indwara zo mu mara manini.
ni tiba dhidi ya magonjwa ya utumbo mpana,
Contre les maladies des os, orange irwanya indwara z'amagufa.
ni kinga dhidi ya magonjwa ya mifupa,
Contre anti-cancer, ni urukingo rwa kanseri ubwayo.
ni kinga dhidi ya kansa, yani saratani.
Ntabwo ari ukurirya kuko riryoshye,
Yani hatuli orange kwa sababu ni tamu, badala yake tunaitumia kama dawa, ni tiba, ni tiba ya magonjwa mengi.
ahubwo ni umuti uvuye indwara nyinshi. Bien plus que de la vitamine C, noneho riranatunze cyane muri vitamine C,
Zaidi ya hapo, ni tunda ambalo lina vitamini C kwa wingi
kandi rikaba ariyo rukingo rw'indwara.
na ni kinga dhidi ya magonjwa.
Ifite vitamine B ya mbere na vitamine A.
Ina vitamini B ya kwanza na B ya pili.
Ifite potassium nitwa calcium.
Inayo madini ya potassium na calcium.
Potassium ni ituma impyiko n'umutima bikora neza kandi bigakorana.
Madini hayo mawili yanasababisha mafigo kutumika vizuri na moyo pia.
Calcium ituma umutima utera neza, amagufa agakomera n'amenyo.
Calcium inasababisha moyo kutumika vizuri na uimara wa meno na mifupa hutokana na kuwa na calcium.
Ku bwa rya bara ry'umuhondo ifite vitamine A nyinshi.
Kwa sababu orange inakuwa na rangi ya njano, inakuwa na vitamini
A.
A kwa wingi.
None iyo vitamine A niyo ituma ingingo z'umuntu zose zigira ubutaraga.
Vitamini A ndiyo inayosababisha viungo vyote vya mwili kuwa na uhai, kuwa na afya.
Muri orange harimo vitamine B ya mbere na vitamine B ya kabiri.
Inakuwa na vitamini B ya kwanza na B ya pili.
Bituma ubwonko bugira gahunda ntibunanirwe, kandi bigatuma umuntu yibuka neza amazina n'abantu.
Ni vitamini ambazo zinatumia ubongo usichoke na mtu akawa na kumbukumbu vizuri, hata majina na sura za watu asisahau.
Muri orange harimo ibyo bita acide folique cyangwa se B ya 9, ituma umuntu adakunda kwangirizwa n'ibyo abonye byose.
Katika tunda hili mna folic acid, yani vitamini B ya 9 ambayo ni kinga, inamlinda mtu asije kuharibiwa na chochote kile.
Iyo ushaka, kuko ubutumwa dutwaye ari ubwo bita ngo ni message decisive, nawe ugomba kugira ibyo bita decision, ugomba kuba uri umuntu uzi gufata imyanzuro.
Kwa maana ujumbe tulio nayo ni ujumbe wa kuamua, na wewe unapaswa kuwa na uamuzi ndani mwako. Kinachokusaidia ni vitamini hiyo.
Noneho ku bw'ibyo iragenda igakora byinshi,
Ni tunda ambalo linatenda mambo makuu.
irinda indwara z'ibyuririzi,
Ni kinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza,
irafasha cyane ku bafite ikibazo cya sida,
husaidia watu walio na ukimwi,
igafasha cyane abantu bose bafite imitsi yazibye,
inawasaidia watu walio na mishipa iliyoziba, walio na moyo unayotumika vibaya.
abafite umutima ukora nabi, ni urukingo
Ni kinga
ndetse Irinda n'indwara z'umutima.
Na ni kinga dhidi ya magonjwa ya moyo.
Iyo ugiye gukora akazi kagusaba ibitekerezo n'imbaraga,
Unapokuwa umejipanga kufanya kazi inayokugharimu nguvu na mawazo na fikra,
ubwo ndavuga nk'abarimu, abigisha, abaririmbyi, abategetsi,
hususani walimu, wainjilisti, waimbaji au viongozi wanaodili na mambo ya raia,
bafite umuntu wese aba akeneye avoka na orange.
kila mmoja anahitaji kutumia parachichi, yani avoka na tunda la mchungwa, yani orange.
Yarangiza kimwe kikaba icyo bita anti stress, ikindi kikaba icyo bita anti fatigue.
Chungwa ni anti-stress, yani ni kinga dhidi ya stress. Kingine hupumzisha mwili na akili.
Rero hakora byinshi cyane,
Vinafanya kazi kubwa.
ituma umuntu areba neza,
Inamsaidia mtu kuona vizuri.
ikabuza abantu kurwara ibyo bita goutte,
Ni kinga dhidi ya magonjwa ya majimaji kwenye viungo, yani kute,
kandi igatuma umuntu atarwara mu bihaha.
na ni kinga dhidi ya magonjwa ya mapafu.
Aha rero irakenewe cyane,
Ni tunda ambalo tunalihitaji sana
kuko mu kubyiga
katika kujifunza mambo haya.
ntabwo nshaka kubitindaho cyane kugira ngo ntaza no kubakereza, ahubwo reka mvuge indwara zimwe na zimwe.
Hatutaki kukawia ili nisije nikawachelewesha. Hebu azungumzie juu ya baadhi ya magonjwa.
Ariko mbere yuko nzivuga, reka turebe abari kumva noneho bakunze orange.
Hebu tuwaone watu ambao wanapendelea tunda la orange.
Uri umukene uzarifate rimwe ibyumba bine, uzarigabanya abantu bawe bane nibura rimwe muri ryo.
Naona ni wote. Hata ukiwa maskini ununue tunda moja ugabe mara nne, kapande kamoja kana stahili kila mmoja.
Niba wishoboye uzarya abiri uyarire rimwe.
Kama una uwezo ukila orange mbili haina shida.
Niba urarwaye cyane indwara zarakuzahaje,
Ukiona kwamba wewe umekuwa mgonjwa mahututi, umesumbuliwa kabisa,
uzarire enye rimwe mu gitondo,
ule orange 4 asubuhi,
ubikore iminsi 7,
ufurulize siku 7, utakuwa umekula 28 nafikiri.
uzaba uriye 28. Uzaba ufite amaraso yuzuye kandi yoze.
Utakuwa umeongeza damu yako, damu nyingi tena safi.
Yarangiza asigariye ibintu byo kudasinzira, kuribwa n'ibinya, byose bizaba bishize.
Ile ya kukosa usingizi, kusikia maumivu kwenye viungo vya viungo vya mwili vitarudi.
Ibizungera bizaba birangiye.
Vile vizunguzungu havitarudi tena.
Kwiyumva wiruhutsa buri kanya bizaba birangiye.
Ile ya kuonekana kana kwamba mmechoka itakuwa imeisha.
Rero ku bw'ibyo ndagira ngo aho ndatambutse.
Hapo sasa tuvuke.
Nkurikije ukuntu hano hashyushye
Kulingana na jinsi eneo hili lina joto
n'ukuntu hari amajyambere ya kino gihe,
na maendeleo tuliyonayo siku hizi,
iyo ubusirimu bwaje kandi hari ubushyuhe, abantu nizo bita les maladies infectieuses, indwara zandura ziraboneka.
watu wanapoanza kuonekana kuwa ni wastaarabu, zile magonjwa za kuambukiza bila shaka zinaingia.
Rero ku bw'ibyo abantu bagira ibyo bita les infections urinaires,
Les infections. Watu wanapenda kuwa na infection, yani magonjwa ya kuambukizwa katika njia za mkojo,
ni ukuvuga ngo mu mpyiko, mu ruhago, mu gitsina,
kwenye mafigo, kwenye kibofu cha mkojo, kwenye jinsia, kwenye utukizo.
mu mara.
Zikifika kwenye utumbo mpana, bila shaka na damu itaambukizwa.
Iyo bigeze mu mpyiko, mu ruhago ndetse no mu gitsina, ubwo inzira zo kororoka zirandura.
Vile vijidudu vya magonjwa vikifika kwenye mafigo, hapo ni kibofu cha mkojo, hata na jinsia tayari utaambukizwa.
Ukeneye rero ibi bikurikira:
Unahitaji kupata vitu vifuatavyo, yaani uvipate kama kinga au uvipate kama tiba.
kwikingira cyangwa kwivura. Ni inzuzi z'ibihaza
Ni mbegu za maboga, yani kokoriko.
ibiyiko 2,
Unachukua vijiko viwili,
ugafata karote 2,
unachukua karoti 2.
waba udatwite ugafata na tungurusumu 3.
Mtu ambaye si mjamzito unachukua pia vitunguu swaumu punje 3.
Karoti na tungurusumu ukabirya wenda kurya mu gitondo na tungurusumu,
Karoti na vitunguu swaumu unavitafuna asubuhi unapokaribia kula.
yarangiza warangiza kurya ukarya ibiyiko 2 by'inzuzi,
Baada ya kula unatafuna vijiko 2 vya mbegu za maboga, yani kokoriko.
yarangiza ukaba ari byo uherutse ibyo kurya.
Yani zile mbegu za maboga Unazitafuna baada ya, yani umemaliza kula ndo unasozea.
Noneho ku bw'ibyo ukabikora iminsi 7.
Yani unavitumia siku 7 mfululizo.
Abihagarika bakaribwa niwo muti.
Kwa yule anayekojoa huku akiumia, hiyo ni dawa.
Abakunda gucika umugongo niwo muti.
Kwa wale wanaosikia kukatika mgongo, hiyo ni dawa.
Niwo muti ku bakunda kuvamo inda kenshi.
Wale wanaoporomosha mimba mara kwa mara, hasa ifikapo miezi 2, hiyo ndiyo dawa.
Abasohora ibintu by'amazi y'umweru cyangwa umuhondo cyangwa umutuku niwo muti.
Wale wanaokuwa na vitu vyeupe, vyekundu, vya njano, vya zambarau, yani perte blanche, hiyo ni dawa.
Noneho abananirwa, ababura ubushake, abadamu babura ubushake bw'imibonano n'abagabo babura ubushobozi,
Waume kwa wake wanaoshindwa kujenga unyumba, hiyo ni dawa.
uwo ni wo muti wabo.
Hiyo ni dawa.
Ni inzuzi
Ni kokoriko vijiko 2, ni karoti 2, vitunguu saumu punje 3.
ibiyiko 2, ni karoti 2, ni tungurusumu 3. Byose bigendera rimwe mu gitondo, ariko inzuzi zigaheruka ibigaburo.
Unatafuna asubuhi unapokaribia mulo, lakini mbegu za maboga zinaliwa baada ya kula.
Iyo karote gusa yonyine ubwayo, uretse no kuvura infection urinaire,
Sasa hiyo karoti peke yake si kwamba inatibu zile infection tu,
ivura n'inzoka ya ascaris,
bali ni tiba kubwa ya minyoo inaitwa ascaris.
ivura inzoka zitwa oxyle,
Ni tiba kubwa ya michango au minyoo inaitwa oxide.
ikavura inzoka bita ankylostome,
Ni tiba kubwa kwa minyoo au michango inaitwa ankylostome.
ikavura inzoka bita trichocephale.
Na trikosifari, hiyo ni tiba.
Karoti n'inzuzi bihuye ni umuti wa teniya.
Karoti na kokoriko ni dawa dhidi ya tenia.
Nicyo gituma ubutumwa buheruka bushaka gutabara umutima ngo ukire icyaha,
Ndiyo maana ujumbe wa mwisho ni kweli utausaidia moyo ili upone dhambi,
intekerezo zikira ingeso mbi,
yani fikra na mawazo, tabia mbaya ziondolewe kabisa.
ariko n'umubiri ukira indwara.
Pia na mwili utapona magonjwa.
Ntabwo twaje gushaka abayoboka aha,
Sisi hatukuja kutafuta wafuasi hapa.
ahubwo twaje gutabara akarere.
Sisi tumekuja kama msaada kwa eneo la Minova.
Murabyumvishije?
Sijui kama mmetuelewa.
Ni uburyo bwo gutabara.
Sisi tumekuja kama msaada, ni faida yenu, kwa faida yenu.
N'utemeye kuza hano twamanitse ibyuma ngo bimusangiwe,
Hata yule ambaye hakukubali kuja hapa, tumewekea redio ili na huko aliko aweze kusikiliza.
kugira ngo n'uri kure nawe yumve
Na yule ambaye anakaa mbali kabisa, na yeye atuelewe, asikie mambo hayo.
ijwi ry'Imana rimusangiwe ko rimukunda.
Sauti ya Mungu imfikie akiwa kwake.
Ndatambutse nsigaje imiti 2 gusa ndakabandanya.
Hapa sasa zimebaki dawa mbili.
Noneho umuti umwe ni umuti tuvurisha dukoresheje indimu.
Dawa nyingine ni dawa ya kutumia limao, yani citro.
Indimu ni itunda ryiza
Limao au straw ni tunda zuri,
kandi abantu benshi cyane batazi,
na watu wengi hawajui uthamani wa citro.
ndetse abenshi iyo muganira barakubwira ati ariko irasharira,
Hasa hasa wengi hulalamika eti citro inakuwa chungu.
yoza amaraso,
Husafisha damu, huzibua mishipa, ni kinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza, huongeza yani nisemeje, wale walinzi wa mwili,
izibura imitsi, irinda indwara z'ibyuririzi, yongera abasirikari, noneho igakingira kanseri.
ni kinga dhidi ya saratani, yani kansa.
Le citron nettoie et régénère le sang, ijya yoza amaraso ikanayagaruramo ubusore.
Yani inasafisha damu na kuikarabati ikawa mpya.
Ubundi amaraso asabwa kuramba iminsi 120.
Kawaida damu inapaswa kudumu miaka 120, siku 120.
Hari igihe uba uyafite bagutemye wava, hari igihe uba uyafite uwagutema yava,
Kuna wakati unakuwa na damu, mtu akikujeruhi damu inaweza kavuja,
ariko icyo kivuye akaba ari nko kwica umusaza.
lakini kile kinachovuja ni kama kumuua mzee.
Ubuse wishe umusaza bavuga ko wabaye intwari.
Sasa wewe wa kijana mwenye nguvu ukiua mzee wa miaka 100 utajidhatiti kuwa shujaa?
Hari igihe amaraso aba yashaje,
Yaani kuna wakati damu yako imezeeka kabisa, unapokunywa limao, yani citro, damu yako ambayo ilikuwa imezeeka inakuwa kujirenvere.
iyo unyoye indimu amaraso yarashaje asubirana itoto. Fata igice cya litiro cy'amazi,
Nusu lita ya maji,
kamuriramo indimu,
kamulia citro, maji haya yawe ya uvuguvugu, Kunywa maji hayo asubuhi uamkapo,
aya mazi aba ashyushye, yanywe ubyutse, Bari iminsi 7.
Furuliza siku 7, leo kesho hadi siku 7.
Nyuma y'iminota 15 unyoye amazi arimo indimu,
Baada ya dakika 15 mmemaliza kunywa maji hayo.
Mu gitabo cyitwa Manger et Guérissez
Katika kitabu hicho Manger Guérissez
haranditse ngo nyuma y'iminota 15 umuntu anyoye indimu, bagiteri zigera kuri 93% ziba zipfuye mu maraso ye.
Bakteria 93% hadi 100% zimekufa kabisa baada ya kunywa maji ya limao.
Noneho ku bw'ibyo wumve ko ari amahirwe akomeye.
Jueni kwamba ni bahati kubwa.
Kubera iki rero?
Kwa nini sasa?
Izi ndimu
Citron hizi
zifite iyo bita acide citrique.
Kinakuwa na kitu kinaitwa hivyo acide citrique.
Irafasha ni ibintu byo mu gifu, amaside akora mu gifu yatera igifu iyakuramo.
Yaani zile asidi za kwenye mfuko wa chakula zinazosababisha maumivu kwenye mfuko wa chakula, citron inaondoa asidi hizo.
En raison de sa teneur en vitamine C et un élément phytochimique, le citron accroît les défenses de l'organisme et le prépare à lutter contre les infections. Muri vitamine C yo mu ndimu
Katika vitamini C ya kwenye citron
iri mu bintu bivura, byatumye yongera abasirikari, ikongerera ingingo kwirwanaho,
ina vitu vinavyotibu, ndio maana huongeza kinga za mwili.
Maze umubiri ukarwanya imbuto z'indwara.
Mwili unapambana dhidi ya vijidudu vya magonjwa.
Son utilisation convient à toutes sortes de maladies infectieuses. Gukoresha indimu birakenewe mu ndwara zose zanduza.
Katika magonjwa yote ya kuambukiza, kutumia limao ni msaada mkubwa.
Qu'elle soit virale ou bactérienne, yaba ari imbuto z'indwara cyangwa udukoko.
Kama ya magonjwa yenye virusi na magonjwa ya bakteria yote, limao inakuwa msaada.
Anticancérigène, harimo urukingo rwa kanseri.
Ni kinga dhidi ya kansa.
Il a été prouvé que la dilimonène, un terpène aromatique présent dans les citrons, notamment dans l'écorce, cyane cyane muri wa muti wayo w'ubusharire wibera mu ruhu.
Utafiti ulibainisha kwamba ule uchungu unaopatikana katika ngozi ya citron,
Bya bindi abantu badakunda ngo bishasharire,
ule uchungu unaopatikana katika liganda la citron
est capable de neutraliser certaines substances cancérigènes.
Una vitu vinavyoweza kudetruire, kubomoa kabisa vijidudu vya kansa.
Imbuto za Kanseri ziri mu maraso iyo zihuye n'ubusharire bwo mu gikoba cy'indimu zirapfa.
Vile vijidudu vya kansa vya kwenye damu vinapokutana na uchungu wa liganda la citron vinakufa vyote.
Ngaho genda ufate oignon.
Shika sasa onion, yani kitunguu maji.
Ngaho Fata karoti.
Chukua karoti.
Ngaho fata citron.
Chukua citron, Katakata vipande vidogo vidogo vile unavyoweza kutafuna na mdomo wako.
Katakata neza. Utwo washobora gukanja, maze Niba utarwaye diyabete shyiraho ubuki.
Kama hauna shida ya kisukari, weka asali sasa, kijiko kidogo, Kale ka kijiko ka chai.
Ariko mvuze akayiko gato, ka kandi bita k'abana. Niba ufite diyabete, ibyo bintu bya oignon, karoti, indimu, shyiraho amavuta y'ibihwagari.
Ukiwa na kisukari, Yani onion, karoti, citron, weka mafuta ya tournesol.
Iyo oignon, indimu, karoti bihuye ugashyiraho amavuta y'ibihwagari, uba ubonye umuti ukurikira.
Onyo, citron, karoti, unapoweka mafuta ya alizeti, yani tournesol, ni dawa ya magonjwa yafuatayo.
Umwijima ubwawo,
Ni dawa ya ini, ni dawa ya vivimbe,
ibibyimba, igicu.